What it do, what it does. Inakuwaje mtazamaji wa SOS TV? Bwana, kama kawaida presenter Maridadi Gaga Dave nishatimba ndani ya mjengo ready kukupatia updates. Bwana, msanii kutoka pande za 255 Tanzania kule Harmonize, hivi majuzi Jumapili iliyopita alionekana katika kanisa akiwa amepiga magoti pale akiombewa kabisa na mchungaji, alafu akaekewa mikono, akanyosha mikono juu kama kawaida pale akaombewa. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba mashabiki alafu vile vile pia wengine ambao wanatambua kwamba Harmonize ni wa dini ya Kiislamu wakaanza kumcriticize na kusema kwamba hakufaa kwenda kanisani au labda madhabahuni kabisa kupiga magoti na kuombewa namna alivyofanya katika lile kanisa. Lakini Harmonize kwa upande wake amelibeba hilo jambo kama jambo rahisi tu na kusema kwamba liwe liwalo, yeye ni Mwislamu, manake tunajua jina lake ni Rajab Abdul Rajab Kahali, kama sikosei. Sasa kama jina lake ni Rajabu Abduli, amesema kwamba yeye atasalia kuwa Muislamu liwe liwalo, nenda rudi, haitawahi kubadilika. Lakini vile vile pia atazidi kwenda kanisani, manake kuabudu na binadamu wengine si kosa, ama kuabudu katika kanisa si makosa, na atazidi kwenda kanisani. Sijui wengine watalibebaje hili, lakini kwa upande wangu mi naona tu acha afanye kile anachofanya, manake unajua mziki wake unasikizwa na pande zote mbili, si Muislamu si Mkristo, wote wanasikiza mziki wa Harmonize. Sasa kwa upande mwingine naona ni kama namna ya kuwaweka pamoja mashabiki wote wa pande zote mbili, pande za Uislamu na pande za Ukristo. Alafu jambo lingine ni kwamba ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Sasa si jambo baya kwenda kanisani, manake Wakristo hawajakosea popote pale. E bwana, we nishushie mawazo yako, maoni yako, mtazamo kuhusu jambo alilofanya Harmonize kwenda kanisani maabadini pale, kuombewa kabisa na mchungaji, kupiga magoti, kutoa ushuhuda, kuongea na congregation ya ile kanisa, mambo kama hayo. Nielezee pale katika comment section na itakuwa shwari tena zaidi. Vile vile basi, kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya SOS TV, tafadhali kuna alama ya kikengele pale upande wa kulia, unaweza kusubscribe kabisa pale na itakuwa shwari kabisa ili uwe wa kwanza kupata information zetu.